Kijiona kuwa yaweza kupita muda mrefu, na hii mara nyingi watajia wasoma maneno ya Allah hayakuathiri moyo wako wala hayagongi ndani ya moyo wako mpaka ukaweza kumwaga chozi, ujue kuna hatari, kuna hatari sana. Kwa hivyo wakati wote unapoona moyo wako umeanza kuwa mgumu, kaa chini, jihesabu nafsi yako. Je, ile hali tulionayo tuko radhi? Ile hali ulionayo uko radhi kukutana nayo na Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa jawabu itakuwa la, basi kuna kazi kubwa, na hakuna kinacholainisha nyoyo kama ilmu. Hakuna kinacholainisha moyo kama ilmu. Innal ladhina utul ilma idha yutla alayhim yakhruna liladhqani sujada ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا إنما يخشى الله من عباده العلماء. Aya nyingi zaonyesha kuwa ilmu ndiyo sababu kubwa inayolainisha moyo wa mwanadamu. Hakuna kinacholainisha nyoyo za wanadamu kama ilmu. Kwa mtu ambaye ataka kuulainisha moyo wake kisawasawa, wallahi hakuna njia kama mtu kutafuta ilmu. Na katika ilmu, ilmu tauhidi wal aqida, ilmu ya tauhid na aqida hulainisha sana moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo daima atakikana Muislamu akae autizame moyo wake, je, aridhika na ile hali aliyokuwa nayo au la? Ahisi ususuavu na ugumu katika moyo wake kiasi cha kuwa yaweza kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno mazito sana, lakini moyo wake hautikisiki. Na Allah akiwasifu waumini asema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Waumini ni wale ambao anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao huingiwa na hofu. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, na wanaposomewa aya zake Allah subhanahu wa ta'ala huwazidishia imani juu ya imani waliokuwa nayo. Kwa hili ni jambo muhimu sana, na hili litapatikana ikiwa mtu ataitakasa na kuisafisha nafsi yake kutokamana na kila ambacho ni sababu ya kuidunisha na kuishukisha nafsi yake katika uchafu, waliyadhu billah.